Mboyo! Mboyo! Hichi kizee nitakachokifanya leo hakitonisahau maishani mwake. Mboyo, Mboyo. Hilo jina amenipa shangazi yako. Sasa ngoja niakafate kwanza.
Kwa nini mimi nakuita na karia kimya mimi? We na kiburi sana.
Samahani, mimi nilikuwa mbali.
Kwa hiyo we ukiwa mbali naacha masikio chumbani kwako eh?
Hebu nisikilize wewe ndio mbao. Usione nimekaa kimya ukajua na kunyali. Kwani wewe umeniitia nini?
Nyumba yenyewe chafu, we fanya kazi gani? Sasa nisikilize, nenda kwa duka ya madawa kaniletee dawa zangu za presha, meisha ndani. Mimi nataka meza sasa hivi.
Hizo dawa napewa bure.
Bana, akachukua hela ndani huko na ole wako chelewe.
Yaani kama sijakuletea vidonge vya kutolea mimba, sijui. Nesi, mambo? Poa, karibu, nikusaidie nini? Una dawa? Jamani, hii si pharmacy au wewe unaona nauza biskuti? Sasa unamuuliza nani aliyokuajiri? Nataka dawa za kipindupindu. Ah, sawa. Huyo mgonjwa wa dalili zipi? Anaongea sana. Yaani unamaanisha aharishi wala kutapika? Hivi we nyumbu, mbona mgumu kuelewa? Yaani vingine vyote ni mzima, ila isipokuwa anaongea sana na hisi ana kipindupindu. We kaka, nimeamini sio mzima. Sio mzima na miguu kichwani. Hivi wewe umeletwa hapa kuwasikiliza wateja au kuwapeleleza? We madhara ya dawa za kipindupindu ukimpa mtu ambaye ni mzima unayajua? We hata akifa una hasara gani? Ni baba yako yule. Afu kwa maelezo yako inaonekana kabisa yule ni mzee jamani. Mbona huna huruma wewe? Hiyo huruma unaijua ukiiona, kichwa kazi pika za msibani. Hebu nipe dawa hata za degedege, muhimu nimkaushe tu asinizowee. Okay, nimeshakwambia siuzi dawa. Haja, nipe mchele kilo 3. Umeisha. Una mayai ya mamba? Yapo ya sokwe. Huyo sokwe anayetaga mayai ni baba yako. Okay, nifungie 30. Sawa, kasubiri nje. Haya baby, wai sasa. Baby, nani baby wako? Wewe hapo mtoto wa ibilisi. Sasa sikia nikwambie basi niambie hata dawa gani inaweza kufanya kazi haraka hata kama nikaenda kuchukua kwenye duka lingine jamani. Kachukue chumvi. Chumvi ya mavi, mchana mwema.